Advance TV Sports Kitaa na Chief Maktaba.
Sasa tunaizungumzia Simba Sports Club ambayo imenufaika jana kwa kuchukua ubingwa wa CRDB Confederation Cup, namaanisha ni kombe namba 2 Tanzania, lenye kujumuisha timu kutoka daraja la pili, daraja la kwanza na Premier ambao tunasema Class A. Walifanikiwa wapi Simba? Simba katika dirisha dogo la msimu huu ndipo walipofanikiwa. Hawakufanikiwa jana. Pale katika dirisha dogo walijua madhaifu yao, matatizo yao, makosa yao, wanafeli wapi. Moja kitu ambacho nakurudisha nyuma kidogo, kumbukumbu yako kama haipo sawa, kocha Fadlu Davids Rahmani alisema nini? Alisema Simba ina wachezaji wazuri lakini hakuna mchezaji mwenye uwezo wa kuamua mechi, akataka X Factor. Ni nini maana ya X Factor? X Factor tunamzungumzia kama Clatous Chota Chama, Anseula Alibasege ambaye msimu uliopita alikuwa na mtu mmoja anaitwa Elie Mpanzu. Ukitaka kuamini hilo, tunazungumzia kwa data. Elie Mpanzu ndiye mchezaji aliyeongoza kwa assist ligi kuu ya Tanzania bara ya NBC. Hapo utagundua manake Eli alikuwa na uwezo wa kupiga pasi 9 za magoli. Kutokana alikuwa na watu bora ambao Fadlu Davids Rahmani aliwahitaji msimu uliopita, na yeye amefunga magoli 9. Kwa hiyo unaona amesaidiwa kufunga magoli 9, amepigiwa pasi 9 za kufunga na yeye akapiga pasi 9 za kufunga, magoli 18 amechangia mtu mmoja. Huku Chama akifunga magoli 8 msimu mzima na akipiga pasi za magoli 8. Haya, 8 8 16. Twende kwa mtu anaitwa Libasse. Libasse amefunga magoli 8 kwa msimu, nani magoli 5, huku Selemani Mwalimu akifunga magoli 8. Libasse amechangia assist zaidi ya 5. Unaona Anseula na yeye akichangia akifunga magoli zaidi ya mawili, matatu mpaka 4, lakini ametoa assist zifikazo 5 mpaka 6. Hawa watu ndio Fadlu alikuwa anawahitaji, kwamba tuna uwezo wa kucheza mechi yetu, lakini katika tutakaowaweka mbele watu watano kutoka namba 8, 11, namba 7, 9 na 10. Yoyote anaweza kupiga pasi nzuri kwa mwenzie ikawa rahisi kufunga, na yoyote anaweza kufunga kwa wakati wowote katika mazingira yoyote yatakayokuwa yametokea. Hii ndio maana ambayo Fadlu alikuwa akiililia. Steven Barker amefanikiwa kuipata hiyo, lakini kuna changamoto chache ambazo bado anatakiwa kuziweka sawa. Huko tutazungumza kwa sababu siku bado zipo na sasa ni wakati wa usajili. Tupishe tuone atafanya nini, tusije tukamsemea. Turudi katika mchezo wa jana. Simba alipataje ushindi? Baada ya kutengeneza mashambulizi ama kumiliki mpira, tunaita kudominate mchezo katika dakika ya kwanza mpaka dakika ya 30 mpaka 32, akupata nafasi iliyokuwa sahihi ya kuweza kufunga goli. Azam waliweza kuziba ile mianya. Baadaye kanuni ya Simba kutoka sekunde ya kwanza ya mchezo mpaka dakika ya 15 mara nyingi huwa wamefungwa. Chunguza hilo kwa Singida, chunguza hilo walivyocheza na Yanga, ya mechi zote walizocheza na Yanga, Simba walikuwa wakipush katika dakika hizo. Hata ile pale iliyochezwa Meja Isamuhyo walifunga goli kutoka dakika ya pili mpaka dakika ya 8, walikuwa na magoli mawili. Kama wangeendelea na tension ile, maanake ile siku ilikuwa ni dhahama. Sio mechi hiyo tu, angalia walivyocheza na TRA, angalia mtu pekee ambaye aliweza kufungwa goli dakika ya 43 kama jana walivyofungwa Azam, basi si mtu mwingine, walikuwa ni Mbeya City ambaye alifungwa goli kwa dakika hizo, mwingine ni Azam. Lakini waliobakia Pamba sijui nani walifungwa goli kutoka dakika ya kwanza mpaka dakika ya 15. Hata Coast kutoka dakika ya kwanza mpaka dakika ya 15 Simba wanakuwa wamesha kuadhibu. Sasa mpaka dakika ya 32 Azam walikuwa wamefanikiwa, ndipo Azam wakasema sasa tunaweza na sisi kutoka nyuma kwenda mbele. Simba wakawaacha Azam na wao wamiliki mpira kwa dakika zile 13 14 ambazo zilikuwa zimebaki. Kipindi cha pili tulivyorudi, Azam wakataka kuendeleza vile ambavyo ilivyokuwa bila ya kujua mastermind wa mchezo ukicheza na Simba ni Steven Barker na jopo lake lililokuwa nyuma yake. Barker akatazama kwamba tayari Azam nimeshawapa utamu wa kumiliki mchezo, watakuja vile vile wakiamini wameshatuweza, bila ya kujua kwamba dakika 15 za kipindi cha kwanza ndizo ambazo Simba wanakuadhibu, na ndivyo hivyo hivyo dakika 15 za kipindi cha pili. Usije ukasahau 15 za kipindi cha pili, 15 za kipindi cha kwanza ni hatari sana kwa Simba.
15 za kipindi cha pili, nazungumzia dakika ya kuitafuta dakika ya 50, 55 mpaka dakika ya 60. Ni hatari, hatari, hatari. Lazima uwe makini. Na ndo dakika hizo hizo Azam alizojisahau, akaacha space akiamini anasogeza timu. Wachezaji wenye kasi, Libasege chukua mpira, anatembea kwa tuliwa pale na nani Pascal, tena rafu ambayo mbele yake kulikuwa kuna watu wenye uwezo wa kumaki, akaona hapana, mimi lazima nimzuie kwa nyuma, akacheza rafu si ya kiungwana. Elie Mpanzu Kibisawala akatumia free kick ile kutaka kuwagombanisha mabeki wa Azam FC pamoja na maforward pamoja na mabeki wa Simba kuucheza ule mpira. Beki wa Azam Yahaya Zaidi ama kiungo wa Azam Yahaya Zaidi, wenyewe tunamuita Brazilian man, akaweza kugusa ule mpira akiamini anaokoa, kumbe ndo anaopeleka kwenye nyavu na kumaliza mchezo. Azam alifanya moja ya kitu kikubwa sana ambacho nilikiona ni kufanya sabu zenye uhakika uwanjani ambazo zimeleta impact, ingawa hakufanikiwa kupata goli, lakini ulikuwa unaona kama sio sasa hivi ni baadaye wanaweza wakafanikiwa. Sasa ni sehemu gani ambayo Azam wameangushwa? Faisal Salum, mchezaji mkubwa wa Kitanzania, mchezaji tunazungumzia professional, mchezaji ambaye tuna matumaini mengi kutoka kwake, mchezaji ambaye tunaweza kusema anaweza kufanya chochote wakati wowote. Kumbe ni mchezaji ambaye anaweza kukufelisha wakati wowote na kwa muda wowote ule unaweza ukafeli kutoka kwake. Ni kweli Libasse alimchezea faulo Faisal akiwa amepiga pasi na kutaka kumove, kutafuta nafasi apasiwe ule mpira ili akatengeneze chochote katika lango la Simba. Libasse akawa anamsumbua kwa kumshika na kumsukuma ili mradi amtoe katika mchezo. Na kweli alifanikiwa Libasse. Faisal alitoka huko katika kumanage mchezo, akaingia katika hasira na kuungana na Mwakinyo, akarusha mateke, ngumi na makonzi ambao refa alikopo hatua mbili kutoka kwake. Refa, hata ningekuwa mimi, mfano mimi ni babake mzazi na Faisal, ilikuwa ni red card, kwa sababu haturuhusu vitendo visivyo vya kiungwana vyenye kuhatarisha zaidi maisha ya mwenzio, kuondoa mchezo katika mchezo wa amani, fair play, na kuleta dangerous play. Akapewa straight red card ambayo Faisal mara ya kwanza alikubali, akawa anacheka anaondoka. Alipoona wenzie wana shout, na yeye alirudi, umeona bwana, na kutaka kutukana. Alitukana matusi mengi, kama unafuatilia ile clip alikuwa anatukana matusi, sawa eh? Hilo ni TFF, bodi ya ligi wataangalia jinsi gani wanaweza kumrekebisha. Huyu ni mchezaji wetu, tunahitaji awe na nidhamu, kwa sababu kesho kesho kutwa 2027 tunaandaa sisi hapa AFCON, zitakuja timu nyingi, wachezaji wengi wanasoma tabia kutoka kwenye michezo iliyopita, wanaweza wakamsoma, kumbe huyu ukimsumbua anakuwa hivi. Kuna mtu special atatengenezwa kukusumbua sumbua, kukanyaga, kuambia maneno ya kijinga jinga, kama vile Zinedine Zidane alivyoambiwa na Waitaliano. Yule mchezaji wa Kiitaliano aliambia bwana huyo ana kawaida ya kupanic. Basi Zidane alipiga kichwa na kusababisha Ufaransa kukosa kombe, kama unakumbuka vizuri. Basi na watu wanasoma hizo tabia katika michezo ambayo iliyopita kuelekea mchezo unaokuja. Mchezaji gani hatari, mchezaji gani mdhaifu, mchezaji gani anaweza kuvumilia, nani yuko hivi. Ndio maana kuna hawa jamaa wanalisi ambao wanaweza kusoma mchezo, kusoma tabia za wachezaji na kusoma tabia za viwanja na hali ya hewa pia. Faisal ameonyesha utoto wa hali ya juu ambayo Azam kama wanataka kulalamika basi waanze kumlalamikia mchezaji ghali katika timu yao. Bila hivyo ataleta matatizo haya katika mechi ambazo hawataamini kama vile ambavyo hawaamini kwa siku ya jana. Ingawa Azam nzima ukiwauliza watasimama katika kivuli cha makosa ya mwamuzi. Hata siku moja mwamuzi hawezi kukupa maamuzi sahihi kwa 100%. Hawezi, na hakuna mwamuzi huyo duniani. Lazima atakufurahisha kwa 70%, basi 30 atakukera. Akikukera 70% au 50%, 50 atakufurahisha. Kwa sababu na yeye ana makosa ya kibinadamu. Lakini pia tukumbuke matukio yanatokea kwa sekunde na maamuzi yanatakiwa yafanywe hapo hapo. Ndio maana baadaye tunakwenda kukaa chini, tunawaangalia wamekosea wapi, kama tunaweza kuwaonya ama kuwaadhibu na wao ili wakumbuke na kuwakumbusha kwamba huu mchezo wa mpira unahitaji umakini zaidi. Tumewaamini, simamia wanamume 22 uwanjani ambao wanalipwa pesa nyingi, watu wanaingia gharama kuwa manage, watu wanaingia gharama kuwahudumia. Basi hakikisheni na nyinyi tumewahudumia vizuri, mnaenda kuwasimamia watu ambao wapo kazini. Mchezo wa mpira ukianza sekunde ya kwanza unacheka, lakini kila dakika zinavyozidi kwenda ndivyo ambavyo unazidi kupagawa.
Na kumfanyia kitu kibaya yule ambaye rafiki yako jana ulipanga naye, mtaona kesho tutakufungeni. Sasa uendi kusema unamfunga, unaenda kumrukia miguu, hatimaye unamvunja kama kilichomkuta Pacome Zouzoua. Simba msimu huu walianza vibaya, tuliona kutoka ligi kuu mpaka tunaelekea kule katika Champions League. Tofauti na msimu uliopita walicheza vizuri sana mpaka kufika fainali katika kombe la shirikisho la CAF. Lakini mwaka huu pia wameingia fainali mbili. Mwaka jana waliingia fainali moja, mwaka huu wameingia fainali mbili. Tafsiri yake wamefanikiwa dirisha dogo, walichokuwa wanakihitaji dirisha dogo wamefanikiwa kina Libasse, kama vile akina Anse Ula, bado tunamzungumzia Luemba, ingawa ni mchezaji ambaye amekuja vizuri baadaye ameshuka, na hili linatokea kwa mchezaji yoyote yule duniani. Ni pia naweza kukukumbusha Kylian Mbappe, wakati anaingia Real Madrid alikuwa mchezaji ambaye watu walianza kukata tamaa dhidi yake, hadi mama yake mzazi akamwambia, mwanangu nataka uoe. Aliamini kuwa akioa akili yake itarefresh, kwa sababu mwanamke ndio tulizo la mwanamume. Mbappe akamwambia hapana, hiyo sio njia. Alirudi mazoezini, akaamini, akafanya vitu vikubwa. Kwa usajili huu ambao Simba wameufanya dirisha dogo, kama watafanya dirisha kubwa usajili zaidi ya huu, mimi sizungumzii ligi kuu ya Tanzania, nazungumzia Champions League, watafanya makubwa. Asante kwa kusikiliza muda wote na kuwa na mimi. Hii ni Advance TV. Mimi ni Chief Maktaba. Asante.
Sports Kitaa.